Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى، na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa katika kitabu chetu Ar-Radd ala Ar-Rafidha, kuwa raddi Shia Rafidha, risala ya al-Imam al-Mujaddid al-Allama الشيخ محمد ابن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي النجدي رحمه الله تعالى، Najdi Hijazi. Tulishilia mara ya mwisho katika kauli yake Sheikh rahimahullah, wa man i'taqada minhum sihhata hadha faqad halaka idh fihi ittihamu al-ma'sum qat'an min al-mukhalafati bi'adami imtithali amri rabbih ibtida'an wa huwa naqsun. Tulishia hapo. Leo biidhnillahi al-karim tutaendelea mbele. Anasema rahimahullahu ta'ala, anasema faqad halaka idh fihi ittihamu al-ma'sumi qat'an min al-mukhalafati bi'adami imtithali amri rabbih ibtida'an wa huwa naqsun. Anasema wa naqsu al-anbiya'i alayhim as-salatu was-salamu kufrun. Atakayetakidi miongoni mwao usahihi wa haya yaliyosemwa na mashekhe wao hawa wa Kishia ya kwamba mtume alisita kumtangaza Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na kwamba mtume amesema kwa uwazi kabisa masahaba wanamchukia Ali, na kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba asamehewe asifikishe risala hii, na kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ni muoga, anawaogopa masahaba, na kwamba Ali ndiye khalifa baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo ambayo tumeyaona katika fakara hii. Anasema wa man i'taqada minhum sihhata hadha, yeyote miongoni mwao atakayetakidi usahihi wa hili, faqad halaka, kwa hakika ameshaangamia. Idh fihi ittihamu al-ma'sumi qat'an, kwa sababu jambo hili ndani yake kuna kumtuhumu maasumi aliyekingwa na kukosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-mukhalafati, kumtuhumu kwamba amekhalifu, kwamba ana mukhalafa. Mukhalafa wa nini? Biadami imtithali amri rabbih, kwa yeye kushindwa kutekeleza amri ya Mola wake, ibtidaan, mwanzoni kabisa. Wa huwa naqsun, na bila shaka kuitakidi hivyo ni kumdogosha na kumtia mapungufu na kumtia dosari.
Tunaanza hapa. Wa naqsul anbiya'i, na kuwadogosha manabii na kuwapa kasoro manabii alayhimus salatu wassalam, kufrun, tendo hilo ni ukafiri. Wa anna Allah ta'ala ikhtara li suhbatihi man yubghidu ajalla ahli baitihi. Wa anna Allah, na kwamba Allah tabaraka wa taala, hii inaendelea kwamba atakuwa ameangamia huyo kwa sababu amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ameangamia huyo, na kwamba Allah amemchagulia masahiba zake au masahaba wake mtume huyu wale ambao wanamchukia mbora zaidi katika ahlul bait. Kwa itakuwa wazi kabisa ameangamia atakayekubali yale maneno. Wa anna Allah ta'ala, na kwamba kwa hakika Allah mtukufu ikhtara li suhbatihi, amemchagulia mtume wake sallallahu alayhi wasallam wale wa kusuhubiana naye, man yubghidu, wale ambao wanamchukia, ajalla ahli baitihi, mtukufu zaidi katika watu wa nyumbani kwake ambaye ni Ali. Wa fi dhalika, na katika hilo, izdira'un bin nabii, kunapatikana kule kumdharau mtume sallallahu alayhi wasallama. Izdira kwa maana ya ihtiqar, kumdharau, yazdarihi, anamdharau, yazdarihi, izdira. Wa fi dhalika izdira'un bin nabii, na katika hilo kuna kumdharau mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mukhalafatun lima madaha Allah bihi rasulah, na kwenda kinyume kabisa na zile sifa ambazo Allah amemsifia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ndio kinyume na zile sifa ambazo kwazo Allah amemsifu mtume wake. Wa ashabahu, na zile sifa ambazo Allah amewasifu masahaba wake. Kwamba jambo hilo linakwenda kinyume, kwamba iweje Allah awasifie hawa, amsifie Mtume Muhammad, awasifie hawa, alafu hapo kwenye mazingira kama haya yaliyotajwa na hawa Mashia. Bila shaka ni jambo la kwenda kinyume kabisa. Min ajalli almadhi, min ajalli almadhi, aliwasifu Allah sifa tukufu zaidi. Min ajalli almadhi, sifa zilizotukufu zaidi kuliko sifa zote, alipomsifu mtume wake na akawasifia masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anaitakidi hilo amemtia dosari hata Allah, amemtia dosari Mola wake katika hikma zake na ilmu yake subhanahu wa ta'ala, kana kwamba atakuwa amesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchagulia masahaba mtume wake sallallahu alaihi wasallam, masahaba ambao wana wasifu huu kwamba ni usatan, masahaba wake ni watu maasi, utatan ni watu wana al-utu wal-istikbar, wana kibri, hawafuati maelekezo yake, bali kana kwamba pia atakuwa amewasifia kwa sifa mbaya masahaba kwamba ni kafara, makafiri hawa, hawamjali Mtume Muhammad wala hawamsikilizi, bali kana kwamba atasema kwamba masahaba wanafiki. Kwa hiyo pia ndani yake kuna kumtuhumu Allah tabaraka wa taala kwamba Allah hikma zake hazikuwa za sawa, Katika kuwafanya hawa kuwa ndio masahaba wa mtume wake, au pia kuituhumu elimu yake kwamba Allah hakujua kwamba hawa watu hawa aliwateua kwamba hawa watakuwa ni masahaba wa mtume wake, akawaacha wengine, hawa watakuja kumkiuka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamemjeruhi Allah kwenye hikma zake na ilmu yake subhanahu wa ta'ala, kwamba hakulijua hilo kabla. Laiti angelijua kwamba Abu Bakari atakuja kufanya kadha, asingelimfanya ni sahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba Umar atakuja kumdhulumu Ali, basi Allah asingelimfanya Umar kuwa ni sahaba, bora angemteua Abu Jahal. Sababu nyinyi mnafahamu kwamba Umar ibn al-Khattab kuslimu kwake ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliomba dua kwamba ewe Allah utie nguvu Uislamu kwa mmoja wa maumari wawili, ima Umar ibn Khattabi au Amr ibn Hisham. Kwa hiyo kitakidi kwamba Umar alikuja kuyafanya mabaya dhidi ya Ali, basi wewe pia umemtuhumu Allah katika hikma zake na ilmu zake, kwamba hakulijua hili kabla, bora angemteua Abu Jahal. Tumeelewana vizuri hapo, kuliko huyo Umar ambaye alikuja akampora Ali bin Abi Talib nafasi yake ya ukhalifa. Umar amempora, na ndio maana hawajisikii vibaya kuandika katika vitabu vyao kwamba Ibilisi kipindi ndo wameshaambiwa watu wa motoni kuelekea motoni, Ibilisi naye yuko katika mwendo kuelekea kwenye Jahannam. Mbele yake anaona kuna mwanadamu amemtangulia, amefungwa manyororo mengi kuliko manyororo aliyofungwa yeye. Yani Iblis al-Abalisa, shaitanu rajim, anashangaa kwamba nani yule ambaye yuko mbele yangu? Shetani mwenyewe anashangaa kwamba yeye ndiyo mkubwa aliyewapoteza wana wa Adamu, si ndio? Fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, yeye ndio kawapoteza wana wa Adamu. Kwa yeye ataadhibiwa kwa makosa yake na kwa makosa ya wale aliowapotosha, si ndio hivyo? Lakini atashangaa kwamba mbele yake kuna mwanadamu anaongoza kuelekea kwenye Jahannam, yuko mbele ya Iblis, kamshinda Iblis, amefungwa manyororo mengi kushinda nyororo alizofungwa Iblis. Iblis atachapuka mwendo ili ampate mpaka akamfikia, akamuuliza, wewe ni nani wewe? Nani wewe? Anasema mimi ni Umar ibn al-Khattab. Wewe ni Umar ibn al-Khattab, umefanya nini? Mimi sijafanya kubwa zaidi ya kwamba nimempora Ali madaraka yake. Umeona vizuri eh? Hawa ndio ambao Allah akawafanya kuwa ni masahaba wa mtume wake. Kwa hiyo kuitakidi haya yaliyosemwa na Mashia ni kutuhumu hikma za nani? Za Allah, kwamba Allah sio hakimu, sio hakimu. Sababu hili ni kinyume na hekima. Ukishajua kwamba huyu nikimfanya kuwa ni sahaba wa huyu mtume atakuja kuyafanya haya kwa ahlul bait, alafu ukamfanya kuwa ni sahaba wake, hakuna hekima hapa. Wameituhumu hekima ya nani? Hikma za Allah, bali wametuhumu ilmu ya Allah ya as-sabiq iliyotangulia. Qala Allah Ta'ala, lakini pia kuna kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sio tu kwamba wamemtuhumu Allah na wamemkashifu Allah, lakini pia wamemtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wamemtia kasoro kwa itikadi hii. Kwa nini? Kwa sababu hawa kama hii ndio tabia yao, waovu, si wasikivu, wakielekezwa wanakwenda kinyume na maelekezo na wanadhamiria kwa uwazi kumkhalifu na kwenda naye kinyume. Kwa nini amewakurubisha kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naye pia hana hekima. Kwa nini amefanya hawa kuwa ni jamaa wake, Amewafanya hawa kuwa ni jamaa zake wa karibu, bali wasaharahum, akawafanya kuwa ni wakwe. Kamuolea Abubakri, kamuolea Umar, kamuozesha Uthman, kawafanya hawa kuwa ni wakwe zake. Pia ni kumtuhumu nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakuwa na hekima, hakuwa na busara, hakustahiki kuyafanya haya. Naam, bali mtume huyu ndiye aliyewateua hawa kwamba ni viongozi katika majeshi. Kwenye jeshi fulani kiongozi wao ni fulani. Bali mtume huyu huyu ndiye aliyewaamini hawa katika kuandika wahi. Wewe katika waandishi wa wahi, Muawiya ni katika waandishi wa wahi, Uthmani ni katika waandishi wa wahi, nani ni katika waandishi wa wahi. Amewaamini kwenye kitu adhimu, wahi. Bali ameshirikiana nao hawa kwenda kupigana na maadui. Kumbe na wao ni maadui. Kwa nini kafanya hivi? Si angeanza na wao? Bali amewaamini kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba amewatuma kwenda kwa wafalme na rasail da'awiyya, risala za kilinganizi. Yuko aliyemtuma kwa Najashi, yuko aliyemtuma kwa Muqawqis, yuko aliyemtuma kwa Kisra, yuko aliyemtuma kwa Hiraklu, sio hivyo? Bali amesafiri bwana Mtume Muhammad na mbora wao kwenye safari iliyokuwa na hatari zaidi, ambayo ni safari ya hijra kutoka Makka kuelekea wapi? Kuelekea Madina. Hivi kulikuwa na safari ya hatari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikashinda safari hii? Hapana. Safari hii ni safari kwamba mtume anatafutwa. Makuraishi wameshatangaza dau kwamba atakayetuletea Muhammad yuko hai au amekufa anapewa zawadi ya ngamia wekundu 100. Maanake tunamtoa kwenye ufakiri. Na wako waliokuwa wanamfuatilia. Nani yule alikuwa akimfuatilia akiwa na farasi wake? Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum. Lakini kadri anapokuwa anataka kumfika mtume, farasi wake anafanyaje? Anatitia katika ardhi mpaka alipotangaza amani, ndipo akaweza farasi wake kutembea. Safari ya hatari kabisa, kasafiri naye huyu Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda. Hili si geni wala sio la kustaajabisha kwa Mashia kwamba watakuwa wamemtuhumu mtume hivi, sababu sisi tunazungumza sisi kwa mujibu wa maneno haya watakuwa hawa wamemkejeli Mtume Muhammad, si ndio hivyo? Wanasema hivi ahlu sunna. Yani ikiwa kweli mtume yuko kwenye mazingira haya anaogopa watu, anasema maswahaba wangu mimi nawaogopa, wana uadui na Ali, mimi siwezi kufikisha, Jibril niombee kwa Allah, kana kwamba mtume huyu sallallahu alaihi wasallam ni muoga wa mwisho kabisa. Manake wamemtuhumu Mtume Muhammad kwa uoga, wametuoneshea taswira kwamba mtume huyu hana maana, si ndio hivyo? Haya ni yale tunayoyadhania sisi ahlu sunna kwa mujibu wa simulizi zao, lakini yako maneno ya wazi kabisa jinsi walivyokuwa hawana adabu kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliweka ahadi siku ile kwamba tutasoma maneno ya Khomeini, Ayatola Khomeini, kwenye kitabu chake Kashful Asrari ukurasa wa 155.
Maneno ya wazi kabisa ya uvunjifu wa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayatollah Khomeini anasema wa wadhihun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakusema yeye kaandika tu anna an-nabiy, hakusema sallallahu alaihi wasallam. Wa wadhihun, na ni jambo liko wazi, anna an-nabiy, kwamba nabii, law kana qad ballagha bi amri al-imama tibqan lima amara bihi Allah, lau angelikuwa kweli amelifikisha kwa watu jambo la uimamu, tibqan lima amara bihi Allah, sambamba na vile alivyoamrisha Allah. Aliambiwa alifikishe jambo la uongozi au abainishe kwa watu, ikifa kiongozi ni Ali, baada ya Ali atakuja Al-Hasan bin Ali, baada ya Al-Hasan bin Ali atakuja Al-Husayn ibn Ali, baada ya Husayn bin Ali atakuja Ali ibn Al-Husayn ibn Ali Zain al-Abidin, mpaka mwisho huko imamu 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Askari. Alitakiwa mtume abainishe kwa watu jambo hili. Khomeini anasema lau angelikuwa amefikisha suala la uimamu kwa mujibu wa alivyoamrishwa na Allah, Mtume Muhammad huyo, wabadhala almasai, na akatoa juhudi fi hadha almajal, katika nyanja hizi, lama nashibat fi albuldani alislamiyya kullu hadhihi alikhtilafat, zisingelipatikana ikhtilafu katika miji ya Waislamu, walmushahanat, wala yasingelipatikana katika miji ya Waislamu magomvi, walmaarik, na vita, wala ma dhahara thammatu khilafat, wala kusingelitokea tofauti yoyote fi usuli dini wa furu'ihi, katika misingi ya dini na matawi yake. Maana yake nini maneno haya? Nini maana maneno haya ya Khomeini? Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezembea. Ndiyo maana kwenye miji ya Waislamu kuna mizozo ya watu kwa watu, pote hili na pote hili, na wote wanajiita Waislamu wanaoswali kuelekea kibla. Pote hili halilizungumzi jema pote hili, pote lile haliwazungumzii vizuri pote la wale, si ndio hivyo? Kwa hiyo khilafu hizi zisingelikuwepo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa amefikisha vyema suala la uimamu wa maimamu 12 wa Kishia. Lakini mpaka unaona kwamba kuna khilafat, kuna mushahanat, kuna almaarik, kuna khilafat katika usuli din wa furu'ihi, dalili ya wazi kwamba hakusimamia amri ya Allah ipasavyo. Ufedhuli sio ufedhuli kutoka kwa Khomeini. Naam, ufedhuli. Jeuri sio jeuri hii, kufru sio kufru hii, zandaka sio zandaka hii, zandaka. Hayo ni maneno yake Khomeini katika kitabu Kashful Asrari ukurasa wa 155. Na amesema tena Ayatollah Khomeini al-Halik katika kitabu Manha au Nahju Khomeini ukurasa wa 46. Nahju Khomeini anasemaje katika maneno yake ya kashfa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema laqad jaa al-anbiya'u jami'an, kwa hakika wamekuja manabii wote. Mara nyingi tukiangalia maandishi yake akitaja mtume au akitaja manabii hawaekei zile swala na salamu, labda amtaje imamu katika maimamu wao. Hapa tumeona akamtaja nabii bila ya swala na salamu. Wadhihun anna an-nabiyya law kana, hakuna swala wala hakuna salamu.
Laqad jaa al-anbiya'u jami'an, hakuna swala wala hakuna salamu, min ajli irsa'i qawaid al-adala fil alam, kwa hakika wamekuja manabii wote kwa ajili ya kupandikiza misingi ya uadilifu katika ulimwengu. Lakinnahum lam yanjahu, lakini hawa manabii hawakufaulu. Hawa manabii hawakufaulu. Manabii hawakufaulu. Khomeini anasema kinyume cha kufaulu nini? Kufeli. Manabii wamefeli kwenye kazi zao. Manabii wote hata nabii Muhammadun khatamul anbiya'i, mpaka nabii Muhammad pia hakufaulu. Hata nabii Muhammadun, mpaka nabii Muhammad khatamul anbiya, ambaye ni mwisho wa manabii, alladhi jaa liislahi albashariya, aliyekuja kuwatengeneza wanadamu, wa tanfidhi aladala, na kuimarisha uadilifu au kutekeleza kimatendo uadilifu. Lam yanjah fi dhalik, hakufaulu pia yeye katika hilo. Sasa wewe Shia kwambie nini bwana? Wataka mkashifu mtume vipi ili uamini? Haya hayatoshi kwamba hawa hawana adabu, hawa si Waislamu hawa. Muislamu hawezi kuyasema haya kwa mtume alayhi salatu wassalam, hawezi kuyasema haya kwa mtume. Wale Waislamu wa kweli, wale wa kisahaba, walikuwa hawawezi kumtazama mtume wakamkodolea macho mwanzo mpaka mwisho, walikuwa hawawezi. Khomeini anazungumza mambo kama haya, Ayatollah Khomeini alhali. Kwa hiyo kuyakubali haya walioyaandika hapa ni kumtuhumu maasum, kumtuhumu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ndani yake kuna kumtuhumu Allah kwamba hakuwa na hikma kuwafanya hawa masahaba wenye aina hii ya matatizo kwamba ndiyo wanaosuhubiana na mtume wake. Hana hekima Allah, wala hakuwa na ilmu itakayomwezesha ayajue haya mapema, kwa maana hana ilmu iliyotangulia.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.